Ninadhani kuna haja ya vyombo vya dola kujitafakari kwa matukio yanayoendelea. Watu wanapotea, watu wanauawa. Kule Simiyu kinachoendelea kimeonekana jana. Kwa vyombo vya ulinzi na usalama vijitafakari, lakini viongozi wetu wajitafakari pia. Tanzania si nchi ambayo watu wengi kwamba sasa hivi hawana ufahamu, hawana akili. Akili tunazo, tunazo vizuri tu na tunasubiri kuzitumia kwenye duru za uchaguzi pale kwenye viboksi, kwenye polling station tunasubiri kwanza kuzitumia. Na ni this year, if you want to remain in power, hau remain kwenye power kwa sababu ya kuwashambulia wale ambao wanakukosoa au kwa kuwapoteza au kwa kuwazuia na kulazimisha uwa. Hata kama viongozi maybe wa vyama vya upinzani wakiamua kusifia serikali wote, haimaanishi Watanzania wote sisi hatuna macho. Sisi tunaona nani anafanya vizuri, nani anafanya vibaya, tunaona. Kwa hiyo vyombo vya ulinzi na usalama vijitafakari, mtu anapokosoa kwamba hapa hamwendi vizuri, sio sababu ya kwamba sasa mpoteze. Hiyo ndio challenge ambayo inaweza kuwasaidia ninyi kuwa bora na kubaki kwenye nguvu ile ambayo mnatamani kubaki, lakini sio kupoteza watu, sio kushambulia watu, sio mnaletewa makesi watu wanapotea, mnayapuuza. Watanzania wanaona vitu vinavyoendelea, tunaona. Kwa hiyo tunaomba serikali yetu irudi kwenye viwango vile tulivyokuwa navyo zamani, vya amani, vya kuishi kwa amani, vya kuishi kwa furaha, vya kuishi kwa upendo, kwa kupendana. Zamani tulikuwa tunapendana, hakuna cha nani, hakuna cha nani, tulikuwa tunapendana. Turudi kule kule tulikokuwa zamani. Na mtu akitaka kubaki kwenye power afanye vile ambavyo Watanzania wanavitaka. Sisi tusiombe maji, tusiombe barabara, tusiombe usafi, vyote tupewe kama zamani. Yaani mimi kiongozi wangu nimekuchagua, alafu nakwambia tunaomba maji, jamani maji hamna visima, jamani tuchimbieni, tunaomba barabara ya lami. Kwani hujui majukumu yako? Na ni haki ya Mtanzania. Kwa hiyo ikitokea hujafanya tukakubugdhi, tukakwambia bwana hufanyi, hufai. Haimaanishi sasa utupoteze kwa sababu zile haki zetu za msingi usifanye. Unatupandishia mabando kila siku, tunasema usipandishe, unatuumiza Watanzania, kipato chetu ni cha chini, usitufikishe kwenye zile grade. Unaanza kutulinganisha na watu wa Amerika, watu wa Kenya, si watu wa wapi, mbona mabando yao yana bei sana, bei sana kule. Kumbuka maisha yao standard na ya kwetu haviendani. Sisi bado ni watu wa hali ya chini, ni watu wa hali ya kawaida. Kama ni watu wa hali ya kawaida, tunatakiwa kwenda sambamba na uchumi wetu. Unaona, yaani unaanza kutupandishia tu mara hiki mara kile, kodi zinazidi kuongezeka, utitili wa kodi. Tutakimbilia wapi? Tutakimbilia wapi? Wasomi ajira hakuna, tutakimbilia wapi? Hata nikiamua kujiajiri sasa hivi unaniambia lazima ni moja mbili tatu, unaanza kunibana tena. Ukumbuke ajira hujanipa, licha ya kusoma miaka zaidi ya 10 na kitu, ajira hujanipa. Nimeamua kujiemploy sehemu na penyewe unakuja unanibana, unaanza kunipiga pini, fanye yani mambo kibao. Naomba serikali yetu ijitafakari, ijiangalie. Tumechoka kuona watu wanapotea, tumechoka kuona watu wanauawa, watu wanapotea siku 30, siku 100 na kitu. Hivyo vitu havifai ndani ya Tanzania. Ukiangalia wanaopotea ni wale ambao walikuwa wanapinga maybe kwamba matendo fulani sio mazuri, walikuwa wanashinikiza mambo fulani yafanyike, ndio hao unasikia wamepotea. Hapa kuna sababu, kuna kitu ambacho hakiko sawa. Kwa nini wapotee hao? Kwa nini hawajapotea watu wengine? Wanaopotea ni wale ambao ni potential wale ambao wanakosoa vitu kadhaa. Kwa hiyo tunafikiri ifikiriwe hilo, liangaliwe kwa kina, liangaliwe kwa kinaga ubaga, kwamba wanaopotea ni viongozi sehemu fulani, wanakosoa serikali, wanakataa mabaya kwenye jamii, ndo wanapotea. Lakini raia wa kawaida hapotei. Jamani, raia wa kawaida akijichanganya tu, akipinga, akikomenti sehemu fulani, akasisitiza sehemu fulani kwenye mitandao ya Twitter huko wapi, na ikapotea. Yaani lazima there must be something that kwamba mtu amegusa serikali sehemu fulani ndo anapotea. Tufikirie kwa kina na tuangalie haya mambo sio mazuri. Sisi kama taifa ambalo bara la Afrika linaongoza kwa kuwa na amani, hiyo amani tuendelee kuishikilia, tuendelee kuitunza, na huo ndio Utanzania. Na mtu anapokosoa mambo mabaya, huo ndio uzalendo. Uzalendo ni kukataa rushwa, uzalendo ni kukataa unyanyasaji wa kijinsia, uzalendo ni kukataa mambo yanayowaumiza watu wengine. Huo ndio uzalendo, ni kupenda taifa letu. Mtu asisaini mkataba mbovu akataka tumsifie kwamba amefanya vizuri. Hapana, mtu asituletee fedha kutoka huko ambazo baadaye tutaenda kuumiza kizazi chetu kuzilipa. Hapana, yani unazileta fedha lakini madini yameondoka, vitu fulani tusikosoe kwamba hapa unakosea, hapa unazingua. Sivyo nchi inavyoenda, kwa sababu kuna leo, kuna kesho. Leo tuna kiongozi fulani, kesho kutwa tutakuwa na kiongozi mwingine, mtandao tutakuwa na kiongozi mwingine. Dira ya taifa iko wapi? Katiba mpya iko wapi? Hivi vitu ni vya msingi sana kuvifikiria. Kama mtu kiongozi fulani anajisikia anafanya vya kwake, anakuja mwingine anafanya vya kwake, anapinga vya huyu, yani tutaendelea namna hii kama taifa mpaka lini? Viongozi, naomba mjue Watanzania sasa hivi wamepevuka nini? Akili.
Mtawashambulia, mtawaumiza, mtawapoteza, mtawapotezea, mtajifanya mmeziba masikio hamwasikii. Na ikiwa Watanzania wana akili, mtakutana nao kwenye uchaguzi. Mimi nakwambia, na ninachojua mimi, next year na this year kuna viongozi watasimama kuomba kura, watapigwa mawe pale pale walipo. Ndio kitu ambacho nakifikiria. Ni kwa akili yangu nafikiria, lakini na predict the future. Mimi ni mchumi, na predict the future. Predicted science ya uchumi. Kuna watu watakuja kusimama kwenye majukwaa kuomba kura, alafu atakimbizwa vibaya sana, kwa sababu walichaguliwa wakaleta vitu ambavyo havina maana, wakafanya vitu ambavyo havipo. Na mkumbuke kuna leo na kesho. Kuna viongozi walitupandishia sisi, walituletea mabando hayaeleweki. Sasa hivi wako wapi? Sasa hivi wako wapi? Lakini ndo wametuachia yale yale, hayajaboreshwa bado, vile vile Watanzania wanaendelea kuhenya, lakini hao watu hawako tena kwenye mamlaka. Atakuja mwingine naye atasema bando sasa hivi ni 2000, ni 3000. Kwa maisha yapi tulionayo sisi kama Watanzania? Tuiangalie hayo mambo, viongozi.